Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, andaa vifaa. Kabla ya kuanza, hakikisha una vifaa vyote vinavyohitajika. Utahitaji kioo kipya cha Asus VivoBook S15, screwdriver ya nyota, screwdriver ya kawaida, kadi ya plastiki kwa kuondoa paneli, pamba au kitambaa safi. Mtu wa kukusaidia inashauriwa. Hatua ya mbili, fanya uchunguzi wa bure. Kabla ya kubadilisha kioo, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure ili kuhakikisha tatizo linaweza kutatuliwa kwa kubadilisha kioo. Angalia ikiwa kuna tatizo la kebo au motherboard. Unaweza kufanya hivi kwa kuunganisha kompyuta yako na kioo kingine ili kuona kama inafanya kazi. Ikiwa kioo kingine kinaonyesha picha, tatizo liko kwenye kioo chako. Hatua ya tatu, kagua huduma za kurekebisha. Kabla ya kuamua kubadilisha kioo mwenyewe, ni vyema kuchunguza huduma za kukarabati za mitandao ya eneo lako. Wengi wa watoa huduma hawa wanatoa huduma za kuchukua kompyuta nyumbani na pia wanatoa bei za ushindani. Hakikisha unapata huduma ambayo inatoa dhamana ya kazi zao. Hatua ya nne, kuanza mchakato wa kubadilisha. Zima kompyuta yako na uondoe betri ikiwa inaondolewa. Tumia screwdriver ya nyota kuondoa screws za nyuma za kompyuta. Hakikisha unaziweka mahali salama. Tumia kadi ya plastiki kufungua paneli ya nyuma na uondoe. Kwa uangalifu, usiharibu viungio vingine. Baada ya kufikia kioo, angalia viungo vyote na uondoe kwa uangalifu. Kisha unachukua kioo kipya na kuunganisha viungo vyake kwenye motherboard. Hakikisha umeunganisha vizuri kabla ya kurudisha paneli. Hatua ya tano, kukamilisha na kuangalia. Rudisha paneli ya nyuma na uweke screws zote vizuri. Weka betri na zima kompyuta yako. Angalia kama kioo kipya kinafanya kazi vizuri. Ikiwa kuna tatizo lolote, rudi nyuma na hakikisha umeunganisha kila kitu vizuri. Ikiwa kila kitu kiko sawa, unaweza kufurahia kutumia Asus VivoBook S15 yako tena. Hatua ya sita, mambo ya kufikiria baada ya kurekebisha. Ni muhimu kujua kuwa kubadilisha kioo mwenyewe kunaweza kuathiri dhamana ya bidhaa yako. Ikiwa kompyuta yako bado ina dhamana, ni vyema kuwasiliana na mtengenezaji kabla ya kufanya marekebisho yoyote. Pia hakikisha unapata kioo cha ubora ili kuepuka matatizo ya baadaye. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.